Hello guys, welcome back to our channel and thank you for those who are watching. For our new subscribers, karibuni sana. Hope you are going to enjoy what we are doing. Otherwise, I'm Gideon and this is Joe.
And this is GT20 Extended, episode 30.
Yes.
30.
30.
Yeah.
So I'd like to start with a very simple question. Eh? Naweza taka kuuliza, when are the campaigns starting?
Campaign starting.
Campaigns are elections 2027.
Mi nimeishi tu kujua campaigns zinapiganga anytime, like sijai kuwa conversant na sijui ati kunakuwa na specific date, so like kunakuwa na specific date.
So for you, campaign, they started already? According to you.
Yeah, as for Me, as for me ishaanza juu si unaona wanashinda wamepeleka mkutano Sifuna niona wika huko Western, so Ishaanza.
So hiyo Si regional visit, like they're just going there to ile inaitwa meet and greet, Get the views from the people.
But difference ni nini? Kuna difference? Hakuna difference.
No, I'm just asking now from your perspective.
Okay, me for me haina difference juu the same thing wanafanya sahii ndio bado watakuja kufanya. Like kama kuna hiyo specific date ikiannouncewa, the same thing watafanya. Si hadi sahii wanapewa do the bribe, ile inaitwa the bribe, eh?
Because I feel if campaign started sahi already. Okay, in fact, for the fact ama for the clearance of the matter, clear the matter, the campaign should start on May 29th. That is mwezi wa tano tarehe 29. So we still have, now we are in July, we still have August, September, November, December, then we start January, Feb, March, April, Then May.
Hey, December, February, March, then May.
So that's around 9 months. We still have 9 months before even we start any kind of campaign.
Sasa niambie kama like sahii kuko hivi na what about tukifika saa hapa January, February, sa kutakuwaje?
So my now I was giving you a story. If we are serious as a country, you see how those guys now, wewe mwenyewe in your mind you know clearly that those are, sorry, you know very clearly those are campaigns going on. In a serious country that all systems work, kama wenye electoral body works, IEBC, inafaa kusanction wasee wote wenye wanapiga campaign sahii.
But tukianzia na president mwenyewe.
Starting the president, yes, that's what I'm saying.
Hey, yeah.
See, ati no going for specific people, no. You go for everyone who is actively campaigning now. Because why should you be now campaigning at this moment? And
So sahii ni against the law, against the
Yes, it's against the law to campaign at this moment. So there should be sanctions. So, okay, talking about now sanction in the past that IEBC have. Nakumbuka time ya Ol Kalou when those guys, kuna wale wase walikuwa na incite people to fight.
Yeah, by the remember.
Yes, then kuna there were two people wenye walikuwa fined. Mmoja akafainiwa 1 million, ingine 2.5.
Juu ya kuincite.
Kuincite people na Msana Kurist na Kipipiri. Those two MPs. But immediately they were sanctioned, wakaambiwa wa issue apologies in around 48 hours na walipe hiyo fine ya 2.5 na 1 million. They went, I think they rushed to court and the court altered those decision by the IEBC. So swali yangu ilikuwa, if IEBC, it is a whole team, eh? They can listen to the people campaigning, wako na wasee wa every tribe, si ndio? So they have people can interpret what is being said in those the campaign.
Yeah, hizo wanaenda huko Western wanaongea ki Western.
Yes, ukiongea Kiluhya, uongee Kisomali, uongee Kikuyu, uongee Kikamba. There are people who understand that language and they interpret it to the people IEBC. So the IEBC, when they are saying that huyu msee hizo maneno alisema, they're inciting people to fight and all cause chaos in the country ama cause some kind of unrest. Then IEBC says you should pay this kind of amount. Si ati ni amount wana come with it just from nowhere. Si ati venye inaweza kaa hapa niseme ati ah, huyu msee ameongea mbaya, tupe 10 million.
Pay 10 million.
Lazima there are things that they have, they have looked.
Ama ni juu Like anakaa kutoa like 10 million, cha tumeitisha 10 million.
Ama basi huyu jamaa anakaa pesa sana, acha tumtishie na 10 juu tukumwomba 1 million haitakuwa ngumu.
So ni specific amount.
Yes, for a certain the For the intensity of the words that you used and how maybe they could have caused chaos.
Crime.
So that could be a warning to people, and people will know that if IEBC says this, it is just that. You understand?
Yeah.
Because IEBC agent ikakaa mahali ikafikiria, mbona si nikaa tulisikia akiongea, and si kitu amefikiria, Ni kitu inasikika na everyone hears it, na ukisikia una feel this thing is going to make people Start fighting.
Si kitu ni kitu alisikia.
Then IEBC issues this nini, this sanction, then the court immediately now rushes and stops it. So do you think that kuna MP yoyote ama any kind of leader mwenye akiingia campaign atakuwa na some kind of decorum Akiaddress watu?
Au. Aje sana ukijua ukishikwa ama anything, ukifanya anything wrong, utakuwa uko na protection mahali, so you'll do anything you wish, like everything you want. Yeah, that's Kenya we have.
So you'll be like every time like, okay, I'm about to say, kama for instance, tuseme mimi ni I'm campaigning, tuseme mimi ni Ruto, then I'm campaigning against nini, Gachagua. Then I want to say, I want to lose my tongue, naweza sema, "Ah, Wakikuyu wote ni wezi, hatuendi kupea wezi kura," ama Wakamba wote ni warogi, hatuendi kupea warogi kura.
Chawi, yeah.
Yeah, wachawi, ama msipee hata nini wa Somali au ni ma Alshabab, ni ma terrorist. So like you can say all those words, ama ukipatana na nini, na Msomali mahali, usimpe chance ya kujiexpress as a politician when you're in the podium, because unajua to the moment these people are going to start sanctioning you, you just run to the To the court, nawaambia, "Hiyo si venye nilikuwa namaanisha."
Court. Si hivyo
Sasa si hivyo ulikuwa namaanisha, ulikuwa namaanisha aje?
Ni kama nakumbuka kuna statement Kindiki alitoanga huko back, sijui before hata akuwe deputy president. Hii statement ilikuwa nasema, sijui ilikuwa nasema like hivi karibuni this country kutakuwa na war. Sasa kuna venye aliiweka in English, sijui kama you can remember.
Kutakuwa na ilikuwa anasema fight.
Yeah, Alisema war.
Ama ni war? Yes.
Saa venye saa watu like no people were like, okay, kutakuwa na war, then akakuwa questioned, then he was like, sikumaanisha war like WAR, I was meaning wall, like wall.
Ukuta.
Ukuta. So
So for me I feel sometimes these people should be held accountable. Okay, hata kama unamaanisha ukuta, kwani ukuta itamea? Hiyo wall unataka ijengwe ya nini?
Yeah, alikuwa anasema sijui suddenly sijui nitatafuta kwa clip, naweza katafuta.
I know that the clip they are talking about. So no, my question would be, no, this person should not even be taken. Kama ni this ni makosa na IEBC imeona ni makosa, umesema kutakuwa na war, na maybe the way you are putting it, because we can always judge what you are saying, eh?
Yeah.
Despite what you can try to defend, because then ile time unaongea at the moment, say huwezi jua the repercussion of what you are saying.
Utakuja kujua baadaye Yeah.
Na understand? Ni kama sasa tuingie tuongelee msee, kama tuongelee kama ni Prezo ama Kindiki venye tunamwongelea sasa hivi, venye kwa sema kuna war, then tukujiwe. Najua tukikujiwa our words will be so heavy now the time itakuwa interrogated.
Si kama sasa hivi venye tu tumeongea.
Sasa hatuna safeguards.
Sasa hii, okay.
Sasa tunaongea tu, words are just coming out, talking about it and saying everything that we are saying. So we are like, we are just conversing without the emotions and even without caring a lot.
Tunapiga tu story
We just trying to pass the message, like when you are saying something, As a leader, hufai kuwa as careless as well.
You should be careful. As they are.
Yes, they are. Kama sasa huwezi amka useme ati watu wa Mulembe hataenda kupigia Ruto kura. Watu wa Mulembe ni kina nani?
But I think hizo ndo siasa za Kenya, like it's like nipe nikupe, that's what they do. Ukinitusi ni kama like kama ile story ya Duale kuita kina Gachagua mafisi.
It's okay, but for me So for me I feel inafaa kuwa the fight between if nini, Duale anafaa kuwa very specific when he's talking about anything.
Then Gachagua is like
Kama anataka kuattack Gachagua, anataka kuattack Wakikuyu, mention Gachagua.
Direct.
Direct, attack him, his character, insult him. Hiyo mnaweza pelekana kwako Kama nani ni Gachagua anataka kuattack nini, Duale, na hutaki kuattack Wasomali, sema Wasomali.
Kwa koti. Specific, enda Duale.
Sema Specifically Duale. Let the name come out. Siku una understand. Ni kama sasa nikitaka, when I want to attack a certain, ni kama kitambo ile mkipiga mchongwano. Sasa akwambia mzee hakuna cha kuweka mzaa.
Hakuna, ukiweka mzazi tunapigana.
Tuchongwane one on one, person by person.
By the way, watu wanachukia kuweka mzazi kwa nini?
Attack me. Attack me and attack my personality.
Attack mimi mwenyewe.
Na sijajua kwa nini watu hataki mzazi akiwekwa hapo.
Eh, baba mzazi.
Shida ni nini?
Mzazi ako mbali. Sisi ni mimi na wewe.
Shida iko wapi?
Sasa mbona involve wazazi? Sasa unajua wazazi kuna difference kubwa sana.
Difference ni gani?
Itakuuma.
Because for me huwa na feel if kama si mimi sana feel hivyo peke yangu, huwa na feel even you insulting me, saying things, unless now you are beating me ama Your insult is going to take away kitu kama job. Naona kama for instance, venye sahii unaweza enda ukatie msichana, then mkuwe romantic, then maybe mwende hadi mkuwe intimate, eh? Then at some point, tuseme you are working in the same place, ndio? Then at some point kuja you lose interest in the lady.
Oh, yeah.
Then the lady reports you to the job. Ama anaenda anaongea vitu zake mbaya mbaya kukuhusu, then zina affect where you work.
Yeah, job, yeah.
That one can have very severe consequences, you understand?
Yeah.
But hii mnaenda mnatukanana nini nini nini, hiyo kitu is not affecting you. How is it affecting you?
But kuingiza mzazi, no. Okay.
For me I would like, okay, you just in so I ask mzazi aski.
But inakuuma, you're like, inakuuma sana.
Inaniuma mimi, Inaniuma aje? Mimi hainiumi.
Mbona uweke mzazi? Si mimi niko hapa.
Ah, hiyo ni shauri yake bwana, ni matusi tunataka kupaka rangi bana, at least ikuwe tamu.
Mimi niko hapa, so just insult me peke yangu. Wazazi wache wako huko na amani.
Anything we can use to make it feel good, ikuhurt, ni reach your soul ama ni make you feel nini vibrant.
Ikuhurt. But sasa kuna kwa tuna hizo limit.
Let it be.
Mi I feel nakwanga tu okay, like tukianza kuinsultiana, we ni insult, mi ni kuinsult, but wazazi tuweke tu.
So maybe I feel tu ni ile respect tuko nayo about your parent. Apparently it's not about the damage is going to cause, because haiendi kucause any damage, because unless
Unajua akikutusi na mzazi nakwanga so really, you're like, "Eh, huyu jamaa bana."
Hadi akikutusi peke yako bado ni juu kwanza wewe ndiye ameobserve sana hata kuliko mzazi wako.
Ay, but
Mzazi wako amemweka hapa, anaweza kuwa anasema vitu zenye hata mzazi wako hafanyi. Ni ile tu amemention mzazi.
Lakini
Na maybe kuna some little respect about the parents anyway. So people should respect other people's parents. And not so much. We should not take these things as serious as the ati hakuna haja kupiga below the belt. Wewe piga tu. Ah, kitambo unajua tulikuwa tunaweka rules like wewe tupigane but hakuna cha kupiga tumbo.
Ama tumbo, by the way, tumbo sana na below the belt.
Hakuna cha Hakuna cha kupiga hapa kwa waist.
Bas.
Hakuna cha kupiga kichwa. Wewe unajua zile nyama zenye hazisikii uchungu.
Namwachia huko mikono.
Hizo unashinda kwani na miguu huku chini. Unashinda kwani ndakuwa na kupiga tu miguu peke yake na mgongo.
But ni okay, ni rules na I think they meant walikuwa na ilikuwa make sense.
Na bado walikuwa tunazifuata.
Yeah, na Ukinipiga juu ni ukiniwin juu umenipiga kwa tumbo, I'll be like, "No, this girl alinipiga kwa tumbo."
Ilikuwa fun. Yeah, kuzoa hajawin.
Hajawin.
So lazima tutarudia at some point.
Haikuwa fair. Haikuwa fair, so that's it, but So much.
Ah, that was interesting. So when IEBC is not given the power to prosecute these people, na watu waone real consequences of what is happening. Ni kama for instance sahii nini ODM, when ODM started removing Sifuna, unajua if ODM inge backtrack iseme, "Ah, sasa ready kutoa Sifuna," unajua Sifuna inaenda kuakalia kichwa.
Sifuna yeye, kama sahii lakini mtu mwenye anapea Sifuna kichwa bwana.
Wewe unaonaje? What do you think about Sifuna and Linda Mwananchi?
Sifuna, Sifuna, Sifuna. Nimekuita mara ngapi? Like, okay, but najaribu sasa kujiweka kwa viatu zake. Hata kama ingekuwa ni mimi, sasa ningekuwa na feel hivyo sasa mi, hey, I'm the head, no. Sasa mi ndiye kichwa, so kusikiza mtu, no. Itabidi mmenisikiza. The same way he's doing, so simblame.
So ingekuwa sasa ni wewe, ingekuwa under that euphoria, so you could have changed kabisa.
Then unaona venye anaenda kwa mkutano, wase wanamsifu, crowd imejaa, so you're like, "Damn, this Powerful, eh?
I have a movement. I am a movement. Mimi ndio Sifuna.
Mimi mwenyewe, mi ndio Sifuna.
Walinifukuza time ya baba hata
Imagine hadi huyo bedhi hiyo kitu itakufunga macho, you'll be like, "No, I'm the chosen one. Someone had to do it. I'm the chosen one."
Nilikuwa namsikiza akiongea huko Kanduyi, sijui ni Kanduyi ama ni wapi, alikuwa akisema time baba when baba died, I thought that Oburu Oginga Odinga ndiye ataenda kutangaza nini, the death of baba. Immediately nikasikia sijui ni state sponsored, sijui whatever whatever. Like you want to whip the emotions of the people of Mulembe because unajua those people take these events very serious.
Ni kweli. Then ni bedhi nimeona crowd zao ni kubwa.
Then unapata kitu kama mazishi, it can trigger a lot of a big big crowd, like ile kucheza hadi zile dance zao they can even take a whole week. Kazi yao tu ni kwenda tu kudance.
Au hizo macultural practices.
Yes. Like they take it as a celebration. Na even unasikianga ile story ya sijui maiti alikataa kutembea na gari.
Yeah. The Luhya
Amewekwa na gari hadi inarudi. So yeye akisema venye nani, Oburu ndiye alikuwa atangaze nini, the death of baba, but ikatangaza na the state. He's trying to make people feel like they were offended, walifanyiwa makosa.
They were not respected maybe.
Yes, then anarudi anaanza kuambia watu zile vitu zote aliachiwa na baba bado alimnyang'anya. So I'm like, okay, baba is Okay, I'm not being trivial here and I'm not being insensitive, but Baba is so long gone, eh?
Lakini Sifuna.
Such that a sensible person should not be invoking his name in everything. Understand? As a leader, kama wewe ni Sifuna na naambia wewe ni Sifuna and you want to make us believe in you, you should now anafaa kuwa ashamtengeneza manifesto because he's long gone. So anafaa kuwa akisema venye akiingia hapo, when I be the president, first I know what Kasongo is doing is not the right thing. I might stop collecting nini housing levy to relieve you from the pain that is causing, but I will find ways of completing this affordable housing.
Yeah, the project.
Because there is a number of people, Kenyans, who are bought into the idea, like they are bought to the idea of affordable housing. Because if you can build affordable housing kwa streets ama kwa slums where people are living, kwa nyumba za mabati, wajengee tu nyumba tu ya mawe, hata kama ni bedsitter.
Nyumba tu Decent, yeah.
Huyu jamaa, they are in for it. They don't know, they don't care who is building it, either is Ruto, is Uhuru, is Sifuna, is Kalonzo, whatever.
Nothing political, like, yeah.
They are there, like when you get into it, upate Rironi Mau Summit inatengeneza. You're not saying ati barabara ilianza na Ruto, acha tuisimamishe kwanza, ati kanzo ndio tukule.
Juu nikimalizia bado itabakia kwa jina ya Ruto.
Yeah, itabakia kwa jina Ruto.
So childish by this.
You just build the road, let it serve the people. You understand? And that's how we are going to be a better Kenya tomorrow. But every time Ruto is building a house, no unasema nikikuwa president I'm going to revoke all those houses.
Then The same way nilikuwa nasikia like the deputy president akisema like now lazima mrudishe the current president ndio the projects which are now ongoing sasa ziendelee.
So unamaanisha aje? Ziendelee zimalizike.
I'm like, kwani the president mwingine akiingia, the ongoing projects lazima zitasimama ama like
So Yes, so like ni kama tunajaribu kumake Kenya ikuwe in a way that if as a president you go into that seat, you plan everything to fit in 10 years, because the moment you get there after 10 years ama after 5 years, kama uko na zile 5 years nini breaks, like unaingia 5 years, then you campaign for another year.
Kutoka ni
Ukiingia unaanza project zingine. Ukikosa ni hivyo, ule mzee mwingine anakuja na project za Sasa kutaendelea aje?
Anakuja na project. Nashangaa, that's why Tutaishi kukua third world.
Understand? So we should, I think, msee kama Sifuna under that euphoria now anafaa kumake a manifesto. Aseme now I have seen affordable housing can help people, but now the way it is being done, taxing people to build houses And then at the same time building the houses in a public land and also selling it to the people, that thing does not make sense by itself.
See the right way.
Do you understand?
Yeah.
So what do I do when I get in? I will remove this nini, this housing levy. At least I will relieve people out of the pain of giving the housing levy. Okay? Then I'll find a way of getting now that money to build more houses for Kenyans.
So si ati project itasimama.
That one would make sense. Do you understand?
Yeah, ita make sense sana.
You would also come and tell people, and nimeona taxes mnakatwa mingi. Even though Kenya needs a lot of money, ama a lot of money first to repay this debts Zenye zinachukuliwa that time, eh?
The debts.
I will reduce these taxes, but now the moment I reduce the taxes, I will do one, two, three. I will first increase the production of electricity, make it cheaper so that Kenyans can produce things. Nikakwambia story ya nimeona, I've seen people selling shoes, manufacturing shoes in Kenya.
Nakumbuka niambia hivyo, yeah.
So say if the system broke now, we cannot import shoes anymore. At least Kenyans will be wearing shoes. Because hiyo company now itakuwa na ile opportunity ya kuexpand to other branches, itoke at the river, iende hadi Kitui, iende side ya Kakamega, iende side ya Northeastern. Then with all those branches, other people will also envy it and start now producing shoes, you understand? Then we also start producing shirts, nini nini nini. So even with the break of everything, like kama ile time ya COVID-19, but we will still be surviving as Kenya. Hatutakuwa like no.
Hatutalia.
Yes.
Hey, juu that time bana watu walilia.
Hatutafika a point whereby when the nini, when the trade agreements break na nyinyi wote mnabuy kwa shida, hata hatuwezi kula.
Desperate. It's like no, yeah.
Ni kama ile vita ya Ukraine na Russia. It just starts and then we don't have food in Africa.
By the way, ni ukweli.
Because Russia is the one which was feeding us.
The same Iran waki US.
Ni kama Iran akianza kugongana na US.
Fuel
Unapata mafuta ime hike mbio mbio na hata it will never come back.
Damn.
You understand?
Yeah.
Those are some of the dynamics that now they should be selling to us. Even though they might look like a pipe dream, but you will see them like these people are serious. Inaweza kuwa ni kitu make sense to them. Hata maybe they are not believing in it.
But as us as people will be like, okay, we can see some sense in what you are saying.
At least, yeah, we'll be like, they're doing something, yeah.
But so hata mimi nikisema
Ama mtu at least is doing something different, kitu mtu watu wenye wamekuwa hawajakuwa wakifikiria something like, Yeah.
Wakifanya, yes.
So
So hadi mimi nikisema mimi ni Sifuna, nitakuwa at least I'm proud of what I'm saying. Sisemi tu ndio nifurahishe mbogi.
Ama juu ni jina tu, it's like ilikuwa hyped sometimes, no, utaishi kusema Sifuna, Sifuna, Sifuna.
Yes. Then how comes Sifuna, so he has gone back to Mulembe Nation. He's not campaigning in Nairobi. And that is the Duke of Nairobi. What happened?
Bana,
What did you take of that?
Sifuna, you know, first unafaa na naambia charity begins at home. So mi najua hata nikikuja Nairobi nipige kelele aje, lazima ni make sure home kuko tight, like kuko sawa, ndo nianze hapo home.
Kuko sawa.
At least hiyo itanipea hope. So the same way.
So it's like he has no confidence in Nairobi or he's just building home, then arudi Nairobi akuja anze kutusumbua.
Sasa unaona amesumbua sumbua Nairobi, then he feel like now intruders wameingia Western, so hata mi wacha niende ni strengthen the bond huko maybe.
So for me, I would think it differently. And this is how I would take it. Sifuna is a born Luhya. Okay. He came into Nairobi through maybe ODM, through Baba. The moment ODM takes its power, the only refuge he has ni Luhyaland huko kwa Kanduyi. Okay. So if he does not go back home, he is risking losing his senatorial seat. Even though people are telling him he is Sifuna, he will be the president, he should fight for the presidency.
Sick, yeah.
So he's afraid if I lose the Senate seat in Nairobi, I will remain empty and without anything. Or on the other side, on the flip side, they might have sat down with the united opposition, akaambiwa, "Wewe Kalonzo, enda ushikilie Ukambani, Gachagua shikilia Mount Kenya, Sifuna enda ushikanisha watu wa Mulembe."
Watu wa Western.
Mulembe Nation, you understand? Then Kalonzo, that is na Gachagua anasaidiana na kina huyu jamaa anaongea na sauti sijui inakaa juu, jamaa alikuwa Attorney General.
The Maraga.
Not Maraga. Maraga ni wa Kisii. Maraga anaenda anachukua Kisii akiwa na huyu Matiang'i, the fat guy.
Matiang'i. The dictator.
Anaenda ana consolidate Kisii. Then Mombasa, I've not seen Mombasa, ni msee tu mmoja nimeona huyu wa pwani, sijui anaitwa aje, Mohamed Moha wa jicho pevu. At least nimeona anashikanisha za Mombasa. Then so when they know they become, now they consolidate their regions, they bring them together. Now my next question would be, how far are we as Kenyans whereby we are saying that we do not want tribal politics, and yet these leaders now are indicating that they want not to approach it in a tribal way, Both the people in the government and the opposition?
Not tribal way. See,
If you are an advisor, what would you tell them?
Okay, me I feel ni better idea kusema, okay, jue ni Luhya na uko na say kwenu home, go unite them. Kamba Kalonzo do the same way hivyo, then bring them together. I think it's a great idea.
So this idea we are tribeless, we are shameless, we are formless, ilikuwa tu a pipe dream.
Like ni kama
Ilikuwa tu a useless thing.
Like ifikiria this way, sa juu DCP tuko na like the united opposition, sindio? Tuko na Kalonzo, tuko na Sifuna, tuko na Gachagua. So huwezi niambia ati Kalonzo atatoka Ukambani aende Western. Like in real sense, ita make that much
I think you should, because okay, I have before I answer that question, I have had someone saying that Kalonzo is too lazy because you look like people like Sifuna, they are grinding, they are grinding. Wase kama Gachagua halali siku hizi.
Yeah, by the
He's mobilizing as Mount Kenya, both east and west.
By the way, ukicompare Kalonzo na Sifuna, Sifuna is hyper.
Hata kama Kindiki is pushing to divide Mount Kenya with these people, Gachagua is trying to unite them as much as he can.
as much as
Anasema wherever kutakuwa na ni lazima. Na hadi ukiangalia pia wase wa nini, wase wa ODM, they always grinding wakisema anataka the deputy president.
Juu, yeah.
Though ni kama they are running out of options. I don't know. Them putting Oparanya, is it making sense?
For me it
Are they running out of options?
Ina make sense juu like wanachukua deputy, si
So okay, Oparanya. How much do you know about Oparanya?
Mimi Oparanya sana mjuaje kweli?
Even do you know which position he holds in government?
Oparanya nimemjuaje?
Wewe umejua tu akiambiwa tu anataka kuwa deputy president, ndio?
But really nimemsikia sikia Oparanya, nimemsikia sana, someone who is popular.
Popular how? What do you know about him?
Oparanya. Oparanya ni popular.
Popular in what? Okay.
Najua ni the same way venye umeniuliza.
Tutoke kwa Oparanya.
Umeniuliza.
Sasa nikitaja mzee kama Kindiki, what you come in your mind first?
Kindiki is a deputy president.
Nikitaja mzee Sifuna, what you come in your mind first?
Senator.
Nikitaja Babu Owino, what you come in your mind first?
Babu Owino bado ni lawyer first. Then Babu Owino ni MP. Ni MP?
Yes.
Yeah.
Nikitaja mzee kama Jalango, what you come in your mind?
Jalango ni sana MP. Lang'ata.
So nikitaja nini Oparanya, what comes in your mind?
Oparanya, what I think
Is a name that you have heard several times.
Many times, not even.
But you have never heard anything associated with the name.
Okay, I can say.
It is mentioned many times, but there's nothing to be mentioned alongside it.
Then I thought, yeah, it sounds So popular by then.
Ni popular, ni jina familiar, but there is nothing you can tie to it.
By then.
So why should they give someone like that? Oh, at least tunajua Sifuna ni senator. If he's chosen senator in Nairobi, it means there are thousands, hundreds and hundreds of thousands of people are backing him. Yeah, the same with Babu Owino. Ako na watu wake. The same na Jalango ako na watu wake. Why should they go and now lobby for Oparanya to be in ni kama tu sasa nikisema Oburu.
Man, Oburu sasa nimemjua tu juzi after his brother amekufa, so.
What do you come in your mind? So you know him because of Raila. So they cannot peddle him because they know he was known for Raila and Raila is no more. But nini Oburu pia ni youth leader, at least people wanamchongwanga na hiyo ni senator. Do you understand?
Yeah,
But Oparanya, you cannot tie him to anything. Although because I have some exposure in politics, I know he's a leader in, I think, cooperatives. Cooperatives, yes, and something. And SMEs ama vitu kama hizo. Is a CS, if I'm not wrong. So unless now you have a good touch with the politics, you never know what about Oparanya. So ODM standing up and telling Ruto, like, we want you to drop Kindiki and take Oparanya, like now hata niko sure Ruto mali yako ana sip chai yake akicheka sana.
By the
Akipiganga meza anashindwa sana anasema nini.
Ah, washinzi wanasema nini?
Because mshasema already hata you are not campaigning, you are not, hakuna time this time round you are not going even to give your presidential nini candidate.
Candidate.
So Ruto ako like, I'm comfortable with you guys. You can come and hang around because you are not giving me competition. Wewe niambie kama sasa Gachagua akaweza simama tu in one word aseme anataka apewe nini deputy president, niambie kama Ruto anaweza fikiria mara mbili.
Hawezi fikiria mara.
Niambie hata kama Kindiki anaweza patikana kesho.
Kwanza atakuwa zile za
But like now the whole mountain is coming to me because Gachagua ashasema. So within no time, hata kama atajifanya fanya kidogo ni kama hakuwa anataka. Within no time nini Kindiki atakuwa anaona hiyo kiti. So Kindiki will become the opposition because he will be mad.
Oh, yeah. Hata
Kalonzo hata si sana, Kalonzo lazima anaingia gavani kama tu Oparanya. Because Kalonzo is not active.
Kalonzo by this is not active.
Kalonzo is not doing anything.
Namjua tu ni venye alikuwa deputy time ya Kibaki.
What is wrong with Kalonzo? Can we dissect that?
So Kalonzo maybe
What is really wrong with our boy?
Ambayo is not vibrant.
Why should he not be? Huyu ni msee ako na whole Eastern hata he doesn't need even to convince them.
Then ukipiga tu story watu wasikie wewe ni Mkamba mahali wakakwambia zile za, oh, Wakamba mnanga sauti.
Ama yani hata ukitaja Kalonzo inajulikana ni Mkamba, ukisikia ni Mkamba, people just think about Kalonzo.
Wakamba
Do you understand? He has ethics, akona nini. So angeamua tu kuingia tu vizuri tu. Yani enda hata kama tuseme hata mobilize Western venye tu umesema. Kalonzo kutoka Eastern kwenda Western is overreaching. Let us say even he is not going to Western. Why is not campaigning? Hata tuseme asiende Kitui ni far, itamchoma mafuta. Si aingie hapa Machakos akiwa anatoka Kathonzweni, anaingia hapa Machakos town, Anarudi anakuja anazunguka hapa Nairobi.
Anapiga.
At least akae busy.
At least ama ni naweza sema is maybe the age. Age yake imeruhusu kurukaruka.
Age Ai, bana. Age kitu gani? Baba Raila Amolo Odinga has been circulating in the whole country at the age of 70s, 80.
Sasa nini inaweza kuwa Because ama kwangi that ni tango that ambitious, like Ama yeye tu anatosheka kwa
Raila has never settled. For me, I think Kalonzo ni kama kina Mudavadi. Akishiba asumbui, like you unataka tu ka position kidogo.
Akipata place tu anapata tu kadogo.
Ama ukisikia wazee wakikutajataja, they are mentioning your name in some place. Kama sasa hivi venye wasee wanasema sasa hii tukiangalia vizuri kama si Gachagua ni Kalonzo, na then anaangalia anaona Gachagua hawezi simama. So anaona yeye ndio the only option, so he is just there sitting.
Ana Relax.
Hata ukiangalia mzee kama Martha Karua, Karua is trying.
Karua by the way,
She's so vibrant.
Ni ukweli by the way. Anajaribu sana.
Do you understand? So what is wrong with that man?
Sasa si mie yake, I don't know what, sijui nini hurun kwa mind yake.
Because if as a man
Ama yeye ni okay, unaweza relate. Kalonzo time ya nini alikuwa kwa power. Si ati kuna something much ilihappen
Hakuna vitu alifanya zamani, okay.
So maybe he's a very clean guy. The man is not corrupt. The man just follows the law, like anangojea tu May, venye umesema tu time May ifike na sasa aingie siasa.
Going around does not mean you are corrupt. These other guys are doing their best. Ruto mwenyewe na ndiye the head of the state. He never sleeps. He's moving from place to place, from place to place, just dishing nini developments, telling a lot of lies, nakaa ni kaa kuna development hadi anaacha nyinyi wote mmechangamka mkimwongelelea. But Kalonzo will never give you that reason. Why should you be a politician if you cannot compete with other politicians?
Kwambia mi maybe hata ni nyinyi humpush like
Because the world is so cruel. I was talking to somebody akiniambia you can have the best ideas ever you will ever have in this world, but without you telling them to people, no one will ever know about them.
Yeah, by the way, utakufa nazo.
Na alikuwa anasema the loudest people are the one who get nini rewards for whatever they do. Hata unaweza sasa unaweza enda kupitchia msee idea yako ngori. Na juu je, you have never put it anywhere mahali unaweza mfuatilia after amechukua idea yako. Na achukua idea yako hata is not even hata hatoi hata even a second, even the last full stop.
Direct.
Anaipitch the way it is na then anaimobilize na sauti yake yote. Inakaa ni kama na people believe that hiyo idea ni yake.
Hiyo idea ni yake by the way.
Na hakuna time utamwambia ni yako, juu utamwambia ni yako iko wapi?
Iko wapi?
You have never talked about it, you have never told people about it. Ni anakulia tu na uko hapo unabaki njaa. So what is wrong with Kalonzo? Why should it Kalonzo just go and fight for that position if he wants to be president, if he really really wants to be the president?
Si nakwambia maybe ni nyinyi humpush.
Because that is a so yeye hataki.
Maybe like amesikiza tu kelele, then you're like, okay. Juu mnataka saa niende. Okay.
Nyinyi ndio mnamwekelea mashida.
Nyinyi ndio mnampush bwana.
Yeah, unasikia amezeeka, ni time yake ya kuretire.
Nyinyi bana mniache. Basi si wacha tu nisimame.
I go like, you people leave me alone.
Mimi sitajipea stress. It's like,
But since you are not leaving me alone, let me just acha tu ni move kidogo tu muone nikaa niko alive.
let me just Maybe, but I don't know.
Some proof of life. That man is too lazy.
I think the nini Kambas by they should, I think, wake up.
The Kamba leaders, they should. Okay, I'm not even mad about the Kamba leaders. Okay, I'm mad
You're mad.
Because the moment they saw Kalonzo, wakaona huyu jamaa is just too lazy. Kavaloko came out. People should have rallied behind that Kavaloko. Na then you ditch Kalonzo. Tuone kama Ukambani itakuwa vibrant.
Then kuna huyu jamaa anaitwa Hadi si Mutua.
Mutua. Ndio Mutua.
Then kuna Mutua.
Kilonzo.
Then kuna huyu snitch kuna snitch fulani Jina yake simuita.
Huyu nani? Hata sikumbuki jina yake.
Jina yake ndo ina nini.
So living with Kalonzo, I think ile time mtu alikuja akaamka. Mtu akasema mimi ndio Kavaloko, nimekuja na chama ya maendeleo chap chap, akaenda akapakapaka barabara za Machakos, ashakoza rangi ya black, akamwambia ndio lami. Hii, this is the mountain lami.
The modern tarmac road.
Ah, Mutua is a no nonsense man. That one is very stupid. Sijui anaonanga hao wazee wake akiwa either less intelligent ama anaonanga aje. I never understand politicians. But we talk about that. But what I'm saying is, when Gachagua looked akaona after Uhuru ametoka presidency, he's not being as vibrant as a kingpin would be. Gachagua ame take over.
Na akatake by the way.
And the people are believing that Gachagua now is the talk of the mountain.
Then hey, with all those nini. Unajua unakumbuka after Gachagua ameapishwa? Jamaa venye kuna ile time ya maandamano ya masufuria.
Alikuwa anatandika nini?
That guy, like, hey, kama watu wanaweza replay.
Alikuwa anatandika everyone.
But then, watu walikuwa wanasema tu sijui internet would forget, but people do forget.
Watu wanasahau haraka sana. Hata umesema hivyo, sa Gachagua umesema hivyo nikakumbuka story ya Batuk. Si sasa imekuja ikasemekana the UK police ama the UK army yenye imekuwa ikitrain huko Batuk, huko kunaitwa aje?
Nanyuki.
Nanyuki. They are going now to be moved from that place because their contract was not renewed. Do you know that people have been complaining about the misbehavior of the people of the UK army for a very long time? Hadi watoto wengine wanasema venye walizaliwa mama wao wakadedishwa, venye walizaliwa au wase wakawakataa, hadi wanafanyishwa DNA nini nini. Then people are like, now justice for those people who are mistreated by the Batuks, ama Batuk watoke Kenya. Now when the Batuk is coming from Kenya, now Gachagua stands and says that it is Ruto who has cost them and is going to cost the people of Nanyuki a lot of job. Do you know people are going to believe that? That ni Ruto ndiye alisema asa Batuk watoke ndio Wakikuyu wahangaike.
Ni kweli, but there is so many will fall.
Do you know people understand? People will not even remember how venye wasa Batuk wamekuwa wakishtakiwa huko UK, makesi zinaenda zinafuatiliwa nini nini, a lot of things. Hadi there is a child lawyer, kuna huyu mtoto mwenye amekuwa akifuatilia stories jini za mamake. Hadi she's known almost all over by so many people. Do you understand?
Sure.
But no, people in politics, sijui ni anxiety, sijui ni vitu au
Mapepo. Kamote.
sijui ni venye tuko depressed ama hata ni vitu gani yenye inatushikanga. Do you understand? Like we tend to forget extremely fast about things that are happening.
Saa watu walikuwa wanasema, oh, sijui internet won't forget. But you will forget.
Internet will never forget. But unajua internet ita forget aje? No, nini, Gachagua will be very active. He will campaign. He will get now to become the president, okay? If that allows him. Immediately gets in, now those nini, those bad, bad videos about him now started resurfacing.
Stuff fade,
No, they will not fade. They will not fade. They will start resurfacing. Like now, you guys now you have voted now for him now. Look, look what he has been all through.
Okay, oh.
Internet never forgets. Hii ndio time alikuwa anauliza wasee kama polisi ataenda kuwakiss kwa nini kwa maandamano. Sijui nimeamka 5 saa hii hakuna mtu anaenda maandamano leo.
Then sasa kwa zile za we are going to mobilize the youth.
Say basi. Sasa ako like unaenda kumobilize ma youth ndio saa akienda kwa street ndio akisiwe na polisi ama Do you understand?
Wakisiwe na polisi. Lakini hao watu sijui wana like, lakini pia I think the citizens ndo hujiweka to that point yenye wanasiasa wanabeba ufala.
See, okay, hata si citizen. I think in nature whereby let us say even if it's you, say you might have a dream, eh? Okay, to achieve something big. For you to achieve that something big, you'll not achieve it alone. You'll have to sell your dream to people. And these people, you'll have to sell it in a way that they are going to buy it. If you sell your dream in a way that the people are not buying into it, you're doing a lot of nonsense job.
Yeah, ni kweli.
You understand?
Yeah.
So Gachagua, I know, is that person. He wants this job, ama he has a dream of becoming a president one day. So he has to sell this dream of him becoming a president as if it's the dream of him and the people of Mount Kenya. Si dream yake peke yake.
By the way.
Una get? So if he sells it as his own dream, Hakuna mtu atamsikiza.
hakuna mtu atamsikiza.
Kila mtu atakuwa like, ah, hizo ni zako bwana, hizo ni zako zako.
Hizo jiekee.
Eh, hizo jiekee. Wewe unajitafutia But akiweka ni kama ni za something that belongs to Mount Kenya.
kazi.
He even makes it so beautiful. These are now is a beautiful lady that when Mount Kenya gets it, everyone in Mount Kenya, including the unborn baby, is going to ama mtu yeyote akona jina ya mwisho ya Kikuyu, hata kama unaishi nini huko Northeastern na your governor is not working for you, your MP is not working for you, you'll be benefiting by Gachagua being the president.
bas, utakuwa na soft Hey, utaingia box si ati nini.
You understand? So that's how you sell your dream. This is your dream. Dream yako ni kukuwa president. But you have to make other people believe that for you being the president, now they also achieving their dream. You never tell them what they're achieving, but you make them feel like me being the president,
Mtafurahia. Mtafurahia.
You're going to be part of it. Na kila mtu apate.
Lakini ni ukweli, ina make sense juu ukiangalia Central is the most developed, ni juu ameproduce the most.
I understand. Central is most developed because of policies that are made for Kenya, not for Central. Central is a very favorable place. First, Central ni kaa ni place yenye imezunguka Nairobi very closely. So those guys can trade with Nairobi, the whole population of Nairobi, because Nairobi hakuna mashamba za kulima. So chakula yote inatolewa Central before chakula itoke Rift Valley huko nini huko Ya Central lazima kwanza ishafika.
Central lazima isha.
Kama mmeenda mkakatakata hizi mitugo, hizi mahindi za green. Kitambo itoke Rift Valley. Uko sure Kiambu hakuna mahindi inaweza patikana. Hizo mitungo haziwezi kuwa nini Rift Valley, una understand? Kitambo coffee itoke Kericho, coffee ya Kiambu lazima ikuwe already ishatumika.
lazima ikuwe Exhausted, yeah.
You understand? Then there were laws, there were policies that were made to develop places which look like they can develop easily. Ndio wanaitanga Article 10. I'm not giving any excuse for the development of Mount Kenya, but I'm saying these are the policies that were made to develop Kenya, not Mount Kenya. So Mount Kenya happened to be part of the places that were favored by those policies. Ile ilikuwa inaitwa the zones, ile inaitwa zoning. Unasikia wakiita zoning siku hizi nini? Ya politics. Like kama ni ODM inachukua Nyanza, Luo Nyanza, Hiyo ni ya ODM.
Nyanza, Nyanza region.
Ndio in case kama UDA inataka kwenda Nyanza, it has to go through ODM. So ODM ndio bargaining chip. Wiper na ya Kalonzo inaenda Ukambani.
Ukambani.
So for Ruto ndio convince Wakamba, lazima aende waseme,
tuko na Kalonzo, tuko pamoja.
saa Rafiki yetu Kalonzo saa anatumika vibaya na wase wa Linda Mwananchi, kina Gachagua, the tribal Gachagua.
Maybe ndio watu wamsikize.
Ndio wamsikize.
Yeah, at least so tutaona, yeah, kuna sisi.
So they looked at all those factors, wakaona sasa if you can develop regions that can develop fast, it will be easier even for Kenya to develop.
To develop.
That's how Mount Kenya now ikakuja ikapenya. Then Mount Kenya also got the discipline. They got the education early, so they had a chance to ask, to question their leaders from long time ago.
Wakakuwa
You understand?
Mapema mapema.
Penye kama sasa tunatetanga Ukambani we lack development because we don't question our leaders. Hata leader akiwa mshenzi aje, mtakuwa like, ah, ni baba, but hatuna alternative ingine. Better the devil you know Than knowing that unaweza pea tu devil ingine, maybe inaweza kuwa ni malaika.
than the
Hakuna kitu inaitwa better the devil you know. Just try another devil, you see whether it's better than the one you know.
Yeah, sure, by the
Yenye hujui inaweza kuwa hata ni iko better than hii ingine unajua. You can understand?
Yeah.
Na hii politics ndio iko cyclic, it's too nini frequent. That's ikawekwa 5 years. So if you can change these people every time, you just give a random person 5 years. Mwenye ata perform, you can now add them another 5 years, you see if they are going to reduce their performance ama ataendeleza. You understand?
Sure.
So that's how Mount Kenya works. If you don't work for them, they also don't like you.
Wanakutoa.
They take you out and they replace you with someone else.
Then I think that should apply in Ukambani. Banzi juu ukiangalia poverty, si hadi poverty, like shida huko Ukambani.
Hata si Ukambani, ni kila mahali. When you walk around so many places whereby people do not hold their people accountable.
Unajua, me I'm talking like kuna msee alitoka Kiambu, then akaingia barabara ya Ukambani. Then he's like, "Damn, huko ni wapi mnaishingi?"
Yeah, I know, you told me that story.
Yeah.
So I'm like, okay, we have been so slow in understanding how we can hold our people accountable that we ignore just the basic facts like kitu kama barabara. That's not a privilege.
But basic, yeah.
Hii ni kitu inafaa Because for me to kutoa chakula nipeleke kwa soko, I need a good road. It doesn't matter whether I have vehicle or not. We niwekee barabara, gari itakuja baadaye.
Gari itakuja.
Kama mtu ako na pesa ata invest, aweke gari ikuwe inapita hapa nje ya kwangu. So I will not have to be walking 10 kilometers for me kwenda kuuza vitu zangu. You can understand?
Lakini Ukambani, wewe.
But you are just there waiting for the for the Lord of poverty, Bwana Kalonzo akuje atusaidie.
Manna from
That man is extremely lazy. Now talking of Gachagua and controlling Mount Kenya, uliona, unaonaje, unaona future yake ikaje?
Gachagua. Gachagua is the sick. Like me, jamaa ashajiuza already.
Okay.
Everyone anamwamini. Mi nilikuwa, ni nani nilikuwa na, kuna msee alikuwa anasema sijui nini, nini, nini. But that guy, huyu msee amejiuza, then ile kama ni market, huyu jamaa ni number one.
He has put himself out there.
Ai, amejieka.
Ako like, I must be seen.
Hadi yeye ako zile za, unajua kuna ile unatia bidii then you see the results.
Yes.
Sasa hadi yeye anaona, yeah, I'm doing a great job, so let me keep Let me keep pushing bana.
Let me keep pushing.
Juu enyewe watu washa fall.
Hadi anakuwa excited with what he's doing.
Ai, sahii hii huwezi mshika. Si unaona venye, then kuna anapenda kupigana na nini, CS wa Interior.
Yeah, napenda Gachagua.
Murkomen.
Napenda Gachagua because he has managed to convince wase walikuwa wana people, give them ile inaitwa national view. Wase kama kina huyu msee wa Murang'a, Kang'ata.
Kang'ata, yeah.
Hadi anamweka pressure hadi Kang'ata anaenda DCP pale anamwambia sasa.
Na msee akatoka.
Yes, hadi akatoka UDA akaingia DCP. Ako like, now I don't think UDA will take me anywhere.
But that's so nini? Hii that's so desperate like.
I think it's too strategic because when you listen to the people of Mount Kenya, when you listen to 10 to 8 out of 10, hata 10 out of 10 hakuna mtu ako rada ya nini ya UDA in Mount Kenya.
Baadhi hakuna.
Na understand? So hata wewe mwenyewe kukaa na chama yenye kwa as unpopular as that ukiwa Mount Kenya, pia wewe akili yako ni kidogo. Unless unataka kushikilia hadi nini May 29 ndio wame useme sasa nilikuwa nataka tu nimalize shift yangu ya kazi ndio nikuje saa tuendelee pamoja kama wasee wa mountain.
Ndio wana. Nitaka. So Kang'ata kunini. Then kuna msa alikuwa Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro is still sitting on the fence.
Guy went.
I feel the next move yenye Ndindi Nyoro atakuja kufanya, which will look very stupid, ni kusema anaingia Linda Mwananchi.
DCP. Oh, Linda Mwananchi.
Then from there shift to DCP very slowly. You'll end up going to DCP. Ama amue kutengeneza chama yake. That would be another move. Na yeye kutengeneza chama yake itakuwa ni kama kwenda independent. So afadhali tu atoke chama zote zenye anaona anaweza jilinganisha nazo. Sema me I'm independent. So you can see my work. So choose me as an independent.
Ndindi
Of which that is risking a lot because Kenyans don't vote like that. Kenyans wanapiga kura kiblock. Kiona tu nini rangi ya DCP mahali, either ni MCA Na hata ajue ni nani anaweka tu tick, utajulia Kaende kaende.
Unaanguka nayo. Utajulia mbele.
That's something that has eaten us for a very long time.
So
I hope you are going to learn, manze, and improve on now.
Watu tumeishi hivyo, tunasema tu we hope we are going to learn, but we'll never learn.
For me, I'm learning. I hope people learn. For me, I'm learning a lot because
People will never learn.
So I'm looking all the ways. Then sasa hata siwezi sahau vitu zenye nini Gachagua alikuwa anasema akiwa kwa power.
Hata sahii akikuuzia uoga.
Siwezi hata aseme aje. I can never forget. Na understand? Na leo Gachagua hata itishe kiti ya kuwa president, siwezi mpea kura yangu.
Huwezi mpea.
Do you get it?
Heri uingize Ruto times two.
Hata Ruto mwenyewe siwezi mpea kura yangu. Afadhali hata nipigie now the third person. Which is something that people ignore a lot, but it works magic. Watu wakaweza amua tu, we are not going to vote for Ruto because he has been a bad president. Gachagua comes in and gets in. Tunaona Gachagua is also a cruel, cruel, cruel person. We are not going to give him our vote. We are going to vote the third person.
Mtu mwenye
We try that one.
Hatujamjua.
What do you think will happen?
Try that.
Tutaenda kupata a good president or something. We are just going to get someone.
Hey.
Don't you think so?
Mi acha nibaki hapo. Better the devil you know.
Hakuna kitu inaitwa devil you know, because now take for instance, we have three president. We have Gachagua, Ruto na Karua. Utapea nani kura yako?
Ruto. That's my opinion.
So you're not even oppressed by whatever Ruto is doing.
Okay, I'm oppressed, but na imagine mkuje mweke ya nini? Gachagua either way.
Tumesema we are not giving, I'm not giving my vote to Gachagua. I'm not giving to Ruto. I'm going to give to the third person. So that will be Karua, Martha Karua.
Martha Karua. Hii hapana. Mi acha tu ni okay. It's either nipee Ruto ama nisiende kuvote. Juu
So you are not learning.
Acha si learning. I'm like, now juu this guy akona the ongoing project. Just for the sake of projects kuendelea.
Project gani?
Acha tu nimrudie.
Sasa tumetoka kusema either we choose nini Gachagua, we choose Karua. Anafaa kuwa na ile akili ya hizi project, they are not for Ruto, they are benefiting the mwananchi.
Unafikiria hata si oh, hey, bwana.
They will learn.
See, si wamekuwa hapo.
They will learn to continue those projects because when you look, ukiangalia kitu kama housing project haikuanza na Ruto. Sasa ni Uhuru, ni vile Ruto sasa ameibrand ikakuwa ni yake. Then akakata wazee wakakasirika, wakaipublicize. Kila mtu akaijua. That was not his project. Housing haikuwa project yake. Ilikuwa project ya Uhuru.
But unaona kama hiyo project ya road fulani ya side ya Nakuru.
Mau Summit. Mau Summit, I think kulikuwa na some contract issues na pia hata haikuwa imeanza before I cancel. It was not started yet.
So utavotia Martha Karua?
Me, I will vote for the third person.
No, you think she'll be better?
I would better learn from the process than never learn at all.
She'll be worse.
Because everyone knows complaining that Ruto is bad. Why should I return a bad person, avoiding someone who I do not know? Maybe they can turn to be a better person.
But still, bado still akona chance.
Chance gani? Ruto akona chance gani?
Akona chance.
Gani? Ya kufanya nini? Kuua wasee kabisa sasa kumalizia kazi alianza.
Mse ame execute nini the
Hey bwana.
Uko na I think uko na you have your own issues.
The house in life in
So I think Kenyans should learn.
I'm not having my own issue. Like, I'm just thinking it literally, like in real sense.
No, this would be my last take. Eh? Kenyans should sit down and learn. You should know that there's no danger in trying new things.
That's what I'm thinking.
So if you have two people, you have Gachagua, you have Ruto, and Martha Karua in the same ballot paper, and they are running for presidency, you can avoid Gachagua because you know he's a bad person. When he gets into the presidency, no other region will ever get development. You should avoid Ruto by all cost because he has made the life of Kenyans miserable. So what remains is that choice, which is Karua. Karua, you have never experienced her as a president. Neither have we experienced her as deputy president. The time she was the MP huko Gichugu, huko kwao Kirinyaga, she did a good, remarkable job. So can't we try her as a president of Kenya? Because Karua alikataliwa by this sana sana Kikuyu because of going against Kibaki 2007. I think 2002. I think she went against Kibaki. So was Mount Kenya alikuwa like, no, Karua is not an option. I think something like that. So I can we try her to see if she fails in the next 5 years, ama even in between, MPs have the mandate. Anaweza mtoa akiona she's not doing a very good job in between.
So Bado tuko na hiyo chance.
Then we choose another person, understand?
Tuko na hiyo chance bado, tukirudisha Ruto bado tunaweza mtoa akitufinya.
No. Ruto already tumejaribu kumtoa, haiwezekani. We have given him the chance to prove himself. Why should we even try him?
Do you think Martha Karua atatoka bado?
Tumepea Ruto chance ajiprove. Amekataa. Martha Karua akikataa kujiprove na aende miaka 5, tuko sure the next 5 years hatapata. So she will work diligently in these 5 years, akisecure another 5 years ndio amalize term zake mbili, 10 years. So we better try her and see what happens. So Kenya should learn. I will give you a take.
I might take one. Okay, I'm not campaigning for anyone, but me now it's like ni literally thinking.
Yes, literal thinking.
Literal, yeah. So already uko na nini, tuseme uko na kazi yako unafanya, si ndio?
Okay.
You know it better. Then kuna mtu msee mwingine hapa, yeye ndo amateur, ndo anaanza.
Okay. Ama kuna msee mwingine hapa anasema anajua hiyo kazi.
Anasema anajua, like hadi hajakuonyesha ndio, he just Ana claim, the only Only claim, yeah.
Hajakuonyesha aje? Ni opportunity hajapata bado. But yeye anasema anajua.
Ana claim anajua.
Okay.
Then who are you going, like, utaendea nani? Utaendea huyu mwenye umeingiza, at least amefanya something, ame try, he has tried. Then kuna huyu ana claim, he's just claiming like
For me, I will go for mwenye ako kwa kazi yangu is not doing a very good job. Why can't I try mwenye ana claim
Okay, he's not doing a good job, but at least he's doing something.
Doing something is not enough. I want you to do a good job. So if you're not doing a good job, let me try huyu mwenye ana claim anajua pia nione.
Ndio sasa kuja haribu kila kitu.
No, ndio nione za venye yeye atawaka.
Okay, me, okay, I don't know, but me, I would think that Naweza fikiria hiyo that way.
That's what we should learn. Hatufai kulearn ile kuzoea kukaa kwa shida hadi unasema afadhali the devil you know. There is no devil you know. Kama mtu anakuumiza, anakuumiza. Hebu muondoe kwanza, then try another person. If the devil you know is not good enough. Keep trying options. Options are always there to be tried. Otherwise, see you in the next video.
See you on the next video.
Yes, bye.
Msikache feeling bwana. Msikuje mnipige ati oh,
Bye bye.